Salimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na baraka yake kubwa kabisa ambayo Mungu ameendelea kuiachilia katikati ya maisha yetu. Na leo ikiwa ni siku yetu ya saba, ikiwa leo ni siku yetu ya saba katika huduma hii ambayo tunaendelea nayo, na leo ikiwa ni siku yetu pia ya mwisho ambapo ni siku ya tarehe 27, siku ya Alhamisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na leo tunatumia neno ambalo linapatikana katika Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu katika sura ile ya 7 aya ile ile ya 7, sura ya 7 aya ya 7, ambapo leo ndipo neno letu ambalo linatuongoza katika maombi yetu ambayo tunakwenda kuomba nayo siku ya leo linapatikana mahali hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi kama kawaida, jinsi ambavyo ukiendelea kuangalia katika eneo hili unaona neno la Mungu linasema katika Mathayo 7:7, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Katika aya ya 8 anasema kwa maana kila aombaye hupokea, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Haleluya. Kwa hiyo hilo ndilo neno letu siku ya leo na kwenda kumwambia Mungu. Ulisema kwamba tuombe lolote utatupatia, na umesema hakuna ambaye ataomba samaki kwako naye akapewa nyoka. Kwa hiyo nasi tutakwenda kutumia neno letu hili la Mathayo 7:7 kwenda kumwambia Mungu akapate kusimama katika siku ya leo, kwamba tumeanza tangu siku ile ya tarehe 21 mpaka leo siku ya tarehe 27, kwamba sasa tumekwenda kubisha, tunasubiri kufunguliwa na mwenyeji wetu, tunasubiri baba yetu apate kutufungulia, tunahitaji kupewa, kupokea majibu, maana amesema kila aombaye hupokea na kila abishaye hufunguliwa na kila atafutaye huona. Nasi tunakwenda kutumia neno hili siku ya leo kumwambia Mungu akapate kusimama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana katika siku za nyuma, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya jana, tulitumia katika maneno mengi sana. Isaya 61 aya ya kwanza, Yoeli 2:25, tukatumia Kutoka 14:14, tukaenda katika maeneo mengi mengi, Ezekiel 37, ambapo yote tunaona kwamba ukuu wa Mungu jinsi ambavyo unatenda muujiza wake. Na sisi leo tunakwenda kumaliza huduma hii kupitia neno hili katika Mathayo sura ya 7 kuanzia aya 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni na nyinyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wengi wanashindwa kuweza kupokea kile ambacho Mungu anatamani kukiachilia juu yao, lakini ni kwa sababu hawakuweza kubisha, ni kwa sababu hawakuweza kuomba. Kwa hiyo lazima kwanza uweze kuomba. Hebu onyesha nia ya uhitaji, hebu onyesha nia ya kwamba sasa ninahitaji, onyesha nia kwamba nina kiu na jambo fulani, alafu uone Mungu jinsi ambavyo anaweza kuachilia muujiza katikati ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi ni kutakie wakati mwema, na hii ni safari ya Injili East Africa, na mimi ni Godfrey Steven mwana wa Bernardo, ambaye nilikuwa nikikuletea kipindi hiki ambacho leo nitaka nikwambie kwamba ni siku yetu ya mwisho ya huduma yetu. Leo ni siku yetu ya 7 katika huduma hii ya maombi ya mlimani ya siku 7, na leo ni siku yetu ambayo tunakwenda kumaliza. Mungu akubariki sana wewe ambaye ulijiambatanisha na maombi haya kwa njia ya sadaka yako. Mungu akubariki sana wewe ambaye ulijiambatanisha na maombi haya kwa njia ya kufunga na kuomba. Mungu akubariki sana wewe ambaye ulijiambatanisha na maombi haya kwa njia mbalimbali ambayo wewe mwenyewe na Mungu ameweza kukuongoza. Basi Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema, nikutakie asubuhi njema, na niseme kwamba baraka za Bwana zikaambatane nawe. Tunataka kusema tu kwamba siku ya leo ni siku yetu ya mwisho ambapo pia tutakuwa na fellowship kubwa mahali hapa ifikapo saa 12 jioni ambayo itaenda mpaka saa 2 ya jioni, saa 2 ya usiku. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Na kwa kuwa fellowship yetu ni siku ya Jumanne na Ijumaa, lakini leo tutafanya siku ya Alhamisi kutokana leo ni siku yetu ya mwisho ya huduma hii. Kwa hiyo natamani kuona kumaliza huduma hii ikiwa ni fellowship ya nguvu kabisa kupitia hapa hapa Safari ya Injili East Africa. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kusimama katikati yako. Asante na nikutakie wakati mwema na jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba basi masomo haya unaweza pia kuyapata kwenye chaneli yetu ya YouTube. Unaweza kuandika YouTube pale Safari ya Injili TV, Safari ya Injili TV, utaona pale masomo mengi ambayo yanaachiliwa pale. Unaweza kuona masomo haya ambayo yanapatikana katika ibada za maombi na maombezi, pia zitakuwepo zinawekwa pale mahali na unaweza kukutana nazo. Lakini pia Safari ya Injili TV ukishaona hapo, basi unaweza pia kuingia katika Mwamba Family TV, unaweza pia kukutana na masomo hayo moja kwa moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni wenzetu hawa wa Dar es Salaam ambao wameamua pia kutusapoti kuweka masomo haya katika akaunti zao. Kwa hiyo unaweza kuandika pia Mwamba Family TV, unaweza kukutana nao moja kwa moja. Sisi Safari ya Injili tuko Tanga na hawa Mwamba Family TV wako Dar es Salaam. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutukuzwa kwa namna hiyo. Nikutakie wakati mwema, wacha tukabidhi huduma ya siku ya leo mikononi mwa Mungu, alafu Mungu akaendelee mwenyewe kusimama katikati ya huduma hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi tuombe kwa ajili ya kukabidhi huduma hii mikononi mwa Mungu siku ya letu ya leo, siku ya mwisho ya huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega, wewe ni Bwana uliye mwanzo na mwisho. Asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Asante Mungu kwa neema yako na baraka yako kubwa kabisa. Tunaliinua jina lako Mungu uliye Alfa na Omega. Asante pia kwa ajili ya huduma yetu hii ambayo tumekuwa tukiendelea nayo mahali hapa ya maombi ya kufunga na kuomba ndani ya siku 7. Asante kwa maana Mungu ulisimama tangu siku ya tarehe 21 ukaendelea kusimama tarehe 22 mpaka leo tarehe 27 unaendelea kutuonekania Bwana. Asante kwa maana Bwana ni wewe ambaye umeimarisha viungo vyetu vya mwili, umeimarisha nafsi zetu, umeimarisha roho zetu, umeimarisha pia nguvu zetu za kiroho. Asante kwa maana Bwana pia umetufikisha siku yetu ya leo, e Bwana Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya wamama hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya huduma hii. Asante kwa ajili ya wababa hawa na vijana hawa ambao wamejitoa pia kwa ajili ya huduma hii. Endelea Bwana kuimarisha nguvu zao za kiroho. Endelea kuinua vipawa na karama ambazo Mungu umeweka ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako ambao ni wahubiri, wako ambao ni walimu, wako ambao ni wafanyabiashara, wako ambao ni madaktari na manesi, wako ambao ni wakulima, wako walio ni wafugaji, wako walio ni wanachuo. Baba, katika jina la Yesu, milango yako ya baraka ikaendelee kuambatana nao. Tazama Mungu wa mbingu na nchi, hata huduma hii tunaifunika damuni mwako, ikapate kibali machoni pako. Tunatamani kuona Bwana ukiwafungua watoto wako, ukiachilia nguvu yako na uwezo wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Namwachilia kila mmoja mikononi mwako asubuhi ya leo, na nguvu yako Mungu uliye hai ikaendelee kusimama, nikikataa kila roho za madhaifu, kila roho za mpinga Kristo, kila uchawi na uganga, kila roho za magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea Bwana kusimama katikati yetu, na ikabidhi hata Safari ya Injili East Africa mikononi mwako. Endelea Bwana kusimama hata juu ya viongozi wake, endelea kusimama hata juu ya members wote, kutana na haja za mioyo yao katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Hallelujah, hallelujah.